Warren Buffett ni mmoja wa watu 10 matajiri zaidi duniani na ni mmoja wa wawekezaji waliofanikiwa zaidi. Aliwahi kusema, kama hautatafuta namna ya kutengeneza pesa huku ukiwa umelala, basi itakubidi ufanye kazi mpaka unakufa. Hii ina maana kwamba kumbe tunaweza tukatengeneza pesa huku tukiwa tumelala, na si lazima mara zote tutoke jasho, tunatakiwa tutoke jasho ili tupate pesa. Hapa Tanzania na duniani kwa ujumla kuna watu wengi ambao wanatengeneza pesa huku wakiwa wamelala. Sasa katika siku ya leo bwana, nataka nikufundishe aina nne bora za uwekezaji bora zaidi Tanzania. Ninaenda kufundisha aina za uwekezaji ambao hata watu wa kipato cha chini wanaweza wakaanza kutengeneza pesa na utajiri kwenye maisha. Kumbuka kuna njia nne za kupata pesa. Njia ya kwanza ni kupitia ajira. Umeajiriwa, umeuza muda wako, ujuzi wako kwa mwajiri, unapata pesa. Njia ya pili ya kupata pesa ni kupitia kujiajiri, self employed. Unamiliki biashara yako ambayo inakutegemea ili pesa ziingie. Njia ya tatu unakuwa business owner, ambapo hapa sasa unamiliki biashara na mifumo ambayo inakuingizia pesa bila kuhitaji uwepo wako. Hawa ma business owner ndio wale wafanyabiashara wakubwa ambao wanaweza kaondoka kwenye biashara hata kwa miezi mitatu sita na bado mambo yakaenda vile vile. Aina ya nne, njia ya nne ya kutengeneza pesa tunaitia kuwa investor. Unawekeza kwenye makampuni au kwenye hatifungani na vitu kama hivyo hapo. Sasa katika siku ya leo bwana, nataka nikufundishe aina nne bora za uwekezaji Tanzania ambazo hata watu wa kipato cha chini mnaweza mkaanza kuwekeza na kutengeneza pesa. Nitakuchambulia aina moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, ninaamini itakusaidia. Kama ndio kwa mara ya kwanza bwana upo katika YouTube channel yangu, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu vitatu ikiwemo Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, pamoja na Nguvu ya Kujua. So kama nilivyokuambia bwana, kwamba mimi leo nataka nikufundisha aina nne bora za uwekezaji Tanzania. Na habari njema ni kwamba uwekezaji huu unaweza ukaanza hata ukiwa na kipato kidogo. Kuna dhana potofu kubwa mbili kuhusiana na uwekezaji. Kabla sijakueleza aina nne za uwekezaji bora, naomba tuzijadili dhana potofu kubwa mbili zinazowakwamisha watu kuanza kuwekeza na kupata kunufaika na uwekezaji. Dhana potofu ya kwanza, kuna watu wanaamini uwekezaji ni kwa ajili ya watu matajiri peke yake. Wasiokijua unaweza ukaanza kuwekeza kwenye hisa hata ukiwa na shilingi 100,000, milioni 1. Na ni pesa ambayo watu wengi tunaipata. Watu wanaamini kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya watu matajiri, watu wenye kipato kikubwa. Mtu maskini au kipato kidogo hawezi kuwekeza. Dhana potofu ya pili, watu wanaamini kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wazungu, wasomi, watu wenye akili sana, watu kutoka nje. Uwekezaji ni kwa ajili ya watu wazungu kutoka nje, wasomi, kitu ambacho pia si kweli. Hata kama umeishia darasa la 7, unaweza ukaanza kuwa mwekezaji kwa kununua hisa za makampuni na aina nyingine za uwekezaji kama nitakavyokwenda kukwambia. So moja kwa moja sasa niende kuelekeza aina kubwa nne bora za uwekezaji Tanzania. Nikianza na moja kwa moja ni uwekezaji kwenye hisa. Najua umeshawahi kusikia hisa hisa, ila uelewagi tu pengine hisa ni nini? Yaani hisa ni nini? Watu wanatengenezaje pesa kwenye hisa? So leo naenda kukuambia kwa ufupi kabisa. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Hisa inasaidia watu kutambua mtu anamiliki kampuni kwa kiasi gani. Unapoona makampuni yote makubwa Tanzania, yote hayamilikiwi na mtu mmoja. Kampuni huwa zinamilikiwa na watu zaidi, watano, 10, 7, inategemeana. Sasa kampuni kama CRDB, NMB, TCC, TBL na kampuni nyinginezo zina wamiliki wengi. Sasa wale wamiliki, umiliki wao unatambulika katika mfumo wa hisa. So na wewe unaweza ukamiliki hizi kampuni kwa kununua hisa. Sasa ukinunua hisa, ambayo tunasema hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni, utapata faida kutegemeana na ile kampuni inapopata faida, na utapata hasara kutegemeana na ile kampuni inapopata hasara. Kwa kwenye hisa, kwa sababu unakuwa na wewe ni mmiliki wa kampuni, naomba nitolee mfano labda kampuni ya NMB. Ninapotolea mfano sio kwamba ndio hii kampuni labda ndio bora sana kimbilia kuwekeza, hapana, kwa sababu naweza wakati na rekodi kampuni, wakati na rekodi video hii, hii kampuni inaweza kanafanya vizuri, nazotolea mifano. Wakati unatazama hii video inawezekana hiyo kampuni niliyoitaja hapa haifanyi vizuri. Sisi tunaelewana? So natolea tu mifano hii kampuni. So tuchukulie mfano kampuni ya NMB. Kampuni ya NMB ina wamiliki wengi. Wale wamiliki wake wanatambulika kwa mfumo wa hisa. So unaponunua hisa za NMB, ina maana na wewe unakuwa ni mmiliki wa NMB. Utapata faida kwa kadri NMB inavyopata faida, na NMB ikipata hasara na wewe utapata hasara, kwa sababu unakuwa ni mmoja wa wamiliki. Hiyo ndiyo maana ya hisa. Sasa tunatengenezaje pesa kwenye hisa? Kuna namna mbili kubwa za kutengeneza pesa kwenye hisa. Namna ya kwanza ni kupitia ongezeko la thamani au ya bei ya hisa. Hisa zinanunuliwa kwa bei. Unanunua kwa bei. Yaani hisa moja unaweza kuambia labda hisa moja ni 1000. Tuchukulie mfano labda hisa moja ni 1000 ya kampuni fulani. Sasa kama hisa moja ni wewe umenunua leo kwa hisa moja kwa shilingi 1000. Baada ya mwaka mmoja hisa ile ikatoka kwenye 1000 ikawa 2000. Ina maana hisa imepanda. Kwa hiyo wewe ukiuza, kama ulinunua hisa za milioni 1, Ina maana wewe utakuwa na milioni 2 mwakani. Kama ulinunua hisa za milioni 100, ina maana mwakani utakuwa na milioni 200. Si unaelewa? Kwa sababu ilitoka hisa kwenye 1000 imeenda 2000. Haya, kama hisa moja leo ni shilingi 100, ikawa shilingi 500 baada ya mwaka mmoja, ina maana kama uliwekeza milioni 100 una milioni 500 baada ya mwaka mmoja. Kama uliwekeza bilioni 1 una bilioni ngapi hapo kwa baada ya mwaka? Si unaelewa mpaka hapo? So namna ya kwanza kutengeneza pesa kwenye hisa ni kupitia kupanda kwa bei ya hisa. Yaani ulinunua hisa kwa bei ndogo alafu umeiuza kwa bei kubwa. Ni sawa sawa tu na bidhaa zingine. Umenunua shati kwa 5,000 unaliuza kwa 10,000. Si unanielewa? Umepata faida na maana mara mbili hapo. Umenunua shati kwa umenunua labda tuseme gari kwa milioni 10, umeuza kwa milioni 15, hapo umepata faida. So ndivyo namna ambavyo hisa tunatengeneza pesa. Ni kwamba bei ulionunulia ikiwa imepanda unapata faida. Hiyo ni namna ya kwanza ya kutengeneza fedha kwenye hisa. Namna ya pili ya kutengeneza fedha kwenye hisa ni kupitia gawio. Gawio ni kwamba kampuni zinapopata faida zinaamua kugawana sehemu ya ile faida na wawekezaji wake. Wanaweza wakasema kwenye kila hisa moja tutatoa gawio la shilingi 200. Sasa hili nisikuchanganye sana na nisiende mbali, wewe elewa tu hivyo kwamba tunatengeneza pesa kupitia bei ya hisa iliyonunulia ikipanda unapata faida. Na bei ya hisa huwa zinapanda kwa kadri kampuni inavyozidi kuwa na watu wengi wanaotaka kununua hisa. Na bei ya hisa inapanda kwa sababu kampuni inakuwa inazidi kufanya vizuri. Sisi tumeona. Lakini namna ya pili ni gawio. Yaani kampuni ikipata faida inakugawia faida. Ni sawa sana wewe ukiwekeza kwenye kampuni ya mtu. Sawa? Akipata faida kubwa kwenye mwaka husika anasema sasa wana mwaka huu tumepata faida bilioni 1. Kwenye ile bilioni 1 tugawane milioni 500, hii 500 nyingine tuiache kwenye uzalishaji. Bila shaka umeelewa, ni lugha nyepesi kabisa. So hivyo ndivyo tunavyotengeneza pesa kupitia hisa. Sasa labda nije nikwambie hisa zinanunuliwa wapi. Sasa ili ununue hisa unatumia madalali wa hisa. Nikisema madalali, achana na wale madalali unaowajua wewe wa mtaani. Hawa madalali, hizi ni taasisi au ni kampuni ambazo zina dhamana ya kusaidia watu kununua hisa na kuuza hisa. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So ili uweze kununua hisa unatakiwa mtafute dalali, umweleze lengo lako la kutaka kununua hisa, na yeye dalali atatafuta mtu anayetaka kuuza hisa atakuuzia. Kwa dalali kazi yake ni kumuunganisha anayetaka kununua na anayetaka kuuza. Na hao madalali ni watu professional ambao wamethibitishwa na mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo ni watu ambao wanaaminika. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? So kwa maelezo zaidi unaweza kunitafuta nikakueleza vitu vingine. Kwa hiyo madalali ndio kazi yao ndio hiyo. Na kuna kitu tunakiita, kuna taasisi tunaita DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Hii DSE ni soko la hisa la Dar es Salaam. Kazi ya hili soko ni kama masoko ya nyanya au soko la kompyuta. Ni kwamba kazi ya hili soko la hisa ni kuwakutanisha watu wanaotaka kununua hisa na watu wanaotaka kuuza hisa. Ndio kazi yake, ni kuratibu ile shughuli na shughuli zote za ununuaji na uuzaji wa hisa. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hisa wapendwa ndio iko hivyo. Kwa hiyo ukisikia kuhusu hisa ni kwamba mtu anamiliki sehemu ya ile kampuni na mtu anapata faida au hasara kutegemeana na ile kampuni inayopata faida. Sasa habari njema ni kwamba hata na wewe unaweza kununua hisa za NMB, hata na wewe unaweza kununua hisa za CRDB kwa sababu ni kwamba hizi sio hisa, sio gharama. Ili ununue hisa unahitaji kuwa na angalau hisa 10 tu. Na unakuta hisa moja unakuta ni 200. Ukizidisha mara 10 ndio kiasi unachohitaji. Kwa hiyo ukiwa na 100,000 unaweza kununua hisa, ukiwa na milioni 1 unaweza kununua hisa, ukiwa na 200,000 unanunua hisa. Sisi tunaelewana, uhitaji milioni 100, milioni 200, milioni 10 kuanza kununua hisa, kwa sababu kiwango kidogo unaweza kuanza na hisa 10 tu, na kuna kampuni hisa zake hisa moja ni 300, 1,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba ni pesa ndogo tu. So kuhusiana na hisa ndo hivyo tu kwa kifupi. Nitakuja kutengeneza video nyingine kwa kirefu nikielezea kuhusiana na hisa. Tunaelewana wapendwa? Kwa kama unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na uwekezaji kwenye hisa, unaweza ukasoma kitabu changu hiki cha Kanuni 20 za Fedha. Humu nimeeleza jinsi ya kununua hisa, jinsi ya kuuza hisa na nimeeleza changamoto za hisa. Sasa labda hiki ndio kipengele muhimu zaidi. Uwekezaji kwenye hisa una faida na changamoto zake. Changamoto kubwa ya hisa ni kupanda na kushuka kwa thamani ya hisa au bei ya hisa. Unaweza ukanunua hisa moja leo shilingi 1,000, baada ya mwaka ikawa hisa shilingi 200, yani imeporomoka kutoka 1,000 mpaka 200. Kwa kama uliwekeza milioni 100, una milioni ngapi hapo? Unaweza ukapiga hesabu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya hisa. Kwa hiyo hisa kwa mfano labda leo umenunua hisa moja 10,000, ikaporomoka ikawa 1,000. Kama uliwekeza bilioni una milioni 100 tu. Kama uliwekeza milioni 1 una 100,000. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hisa ina hiyo changamoto ya kupanda na kushuka. Ndio maana kabla hujawekeza kwenye hisa, tafadhali sana watafute wataalamu waliothibitishwa wa kushauri. Ndio maana pia madalali hawa niliokuambia wanaitwa madalali, kazi yao ni kuwaunganisha wanaotaka kununua na kuuza hisa. Moja kazi yao pia ni kukushauri kampuni gani ya kuwekeza. So kabla hujawekeza kwenye kampuni yote, fanya utafiti wa kutosha ujue ni kampuni gani ambayo inafanya vizuri kwa muda mrefu, wekeza. Na ni muhimu pia ukawekeza kwenye kampuni ambazo zinatoa gawio ili upate faida mara mbili.
Gawio nimekwambia kampuni ikipata faida inakugaia sehemu ya faida, hiyo ndo gawio. Lakini pia bei ya hisa inapopanda, basi na wewe unapata faida pale ambapo utaamua kuuza na wekeza kwenye kampuni. So zipo taasisi ambazo kampuni zinazofanya vizuri kwenye soko la hisa. Nisingependa nizitaje kwa sasa kwa sababu inawezekana wakati tunaangalia hii video hizo kampuni zikawa hazifanyi vizuri. So kama unataka kujua kampuni zinazofanya vizuri, basi unaweza ukawasiliana nami kwa mwongozo zaidi zinazofanya vizuri sasa. So kwenye soko la hisa kuna makampuni mengi ambayo yapo ambapo unaweza ukanunua hisa zako. Sisi tumeelewana, kampuni ya NMB, CRDB, TCC, TBL na kampuni nyinginezo zipo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. So hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza ya uwekezaji bora Tanzania, ni uwekezaji kwenye hisa. Na kila bilionea unayemjua wewe duniani amewekeza kwenye hisa. Na hata hapa Tanzania matajiri karibu wengi wamewekeza kwenye hisa na wanapata utajiri wao kupitia uwekezaji huu kwenye hisa. So moja kwa moja tuje kwenye aina ya pili ya uwekezaji bora Tanzania. So tukija katika aina ya pili ya uwekezaji bora Tanzania, tunaita uwekezaji katika hati fungani. Uwekezaji hati fungani ni uwekezaji mzuri sana. Kwa nini uwekezaji huu ni bora zaidi? Kwa sababu uwekezaji huu hauna hatari. Tunasema relative risk free. Yaani hauna hatari kabisa, kwa sababu katika uwekezaji kwenye hati fungani ni kwamba wewe unaikopesha serikali ili itekeleze miradi yake, alafu serikali hiyo itakurudishia fedha zako na faida juu na riba. Huo ndio uwekezaji kwenye nini? Hati fungani. Sasa uwekezaji kwenye hati fungani, wapendwa, ni uwekezaji ambao hata wenye kipato kidogo mnaweza mkaanza, kwa sababu kiwango cha chini cha kuwekeza kwenye hati fungani ni 500,000. Kwa sababu hati fungani zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna hati fungani za muda mfupi na hati fungani za muda mrefu. Treasury Bills na Treasury Bond. Hizi ni hati fungani ambazo za muda mfupi kiwango cha chini cha kuwekeza ni 500,000. Unaweza kuwekeza zaidi. Kiwango cha chini cha kuwekeza kwenye hati fungani za muda mrefu ni milioni 1. Kwenye hati fungani za muda mfupi, wapendwa, zinatolewa kwenye siku tofauti tofauti. Kuna siku 30 na siku 90 na mpaka siku 365. Kwa hiyo hizo ndo hati fungani za muda mfupi, yani ni zile za miezi mpaka mwaka, hazizidi mwaka. Hati fungani za muda mrefu ambazo kiwango cha chini cha kuwekeza ni milioni 1 zinatolewa kwa miwili, kuna miaka 5, miaka 7, miaka 10, 15, 20, 25. Na unapowekeza kwenye hati fungani za muda mrefu unapata faida zaidi kuliko ukiwekeza kwenye hati fungani za muda mfupi. Kwa uwekezaji kwenye hati fungani, wapendwa, kwa lugha nyepesi kabisa, ni sawa sana wewe unamkopesha mama yako, alafu mama yako anakurudishia ile pesa yako na riba juu, na anakurudishia kwa vipindi tofauti, ndio hii miaka niliyokutajia. Kwa hiyo ndio lugha nyepesi zaidi. Kwa nini uwekezaji kwenye hati fungani ni bora zaidi? Kwa sababu uwekezaji kwenye hati fungani hauna hatari. Uwekezaji kwenye hisa unaweza kuwekeza hisa ukapata hasara, lakini kwenye hati fungani hicho kitu hakipo. Japokuwa kwenye uchumi tunasema usiogope hasara, usiogope kuwekeza kwenye hisa kwa sababu ya kuogopa hasara, kwa sababu tunasema the higher the risk the higher the rewards. Unapowekeza sehemu ambako kuna hatari ya kupoteza kubwa, ndivyo pia kuna fursa kubwa ya kupata pesa. Na kama kijana usiogope kuwekeza. Ukishakuwa mtu mzima sana, mzee sana, unaweza ukaacha kuwekeza kwenye hisa kama kipato chako hakieleweki ni kidogo, kwa sababu ukiwa mtu mzima wekeza zaidi kwenye hati fungani kwa sababu hamna riski ya kupoteza pesa zako. Kijana ukiwekeza kwenye hisa ukipoteza, una muda wa kurekebisha na muda wa kutengeneza pesa. Tumeelewana mpaka hapo? So kwenye uwekezaji kwenye hati fungani kwa lugha nyepesi ni hiyo, unaikopesha serikali inatekeleza miradi yake ya maendeleo, alafu inakuwa na kurudishia ile pesa kwa kipindi tofauti tofauti na riba juu. Na hati fungani zina riba tofauti tofauti, kuna asilimia 10, 12 na vitu kama hivyo hapo. Inaendaga mpaka 15 kutegemeana na vipindi. Hiyo riba ni kwa mwaka mmoja. Yaani ukiwekeza milioni 100, asilimia 15 tuchukulie mfano inakuwa ni shilingi ngapi? Kwenye milioni 100 unaweza kuwekeza ukapewa riba ya asilimia 15. Ina maana unaweza ukapiga hesabu hapo inakuwa ni asilimia ngapi? Kwenye umeweka milioni 1 ina maana inakuwa 150,000, asilimia 15. Umeweka milioni 100 ina maana inakuwa milioni 15. Kwa hiyo ndio asilimia 15 yake. Hiyo kwa hiyo riba inatofautiana na umewekeza kwenye hati fungani ya muda mfupi au mrefu na umewekeza kwa miaka mingapi. Mimi nikiweka milioni, nikikopesha serikali milioni 1 kwa miaka 5 na wewe ukaikopesha serikali milioni 1 hiyo hiyo kwa miaka 7, yule anayewekeza anaikopesha serikali milioni 1 kwa miaka zaidi ya anapata riba kubwa zaidi. Sio tumeelewana mpaka hapo? Yes. So hati fungani huwa zinatolewa na serikali kupitia Benki Kuu, na huwa kunakuwa na kila Jumatano huwa zinatolewa. Ikitolewa muda mfupi, Jumatano ijayo inatolewa muda mrefu na vitu kama hivyo hapo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hiyo nimekueleza tu kwa ufupi wapendwa. Ni uwekezaji mzuri kwa sababu unaweza kuanza kuwekeza kuanzia 500,000 au kuanzia milioni 1. Na pia unaweza ukajifunza zaidi kupitia uwekezaji huu kupitia kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. So hiyo ni aina ya pili ya uwekezaji bora Tanzania. Na hii ni bora kwa sababu uwekezaji hatifungani hauna riski. Hakuna namna, hakuna siku serikali itashindwa kulipa madeni yake. Haya hasa kwenye upande wa hati fungani. Na huwa haitokeagi riski kwenye upande huo. Kwa hiyo ukiwekeza huko huo una uhakika utapata faida na utapata pesa zako. Aina ya tatu ya uwekezaji bora Tanzania ni uwekezaji wa pamoja. Na hii ni uwekezaji bora zaidi hasa kwa watu wa kipato kidogo zaidi. Kwa Kwa hiyo kama na wewe una kipato kile cha 200,000, 300,000 kwa mwezi, 500,000, UTT ni sehemu bora zaidi. So uwekezaji wa pamoja ni pale ambapo sisi kuna taasisi ambayo inakusanya pesa za watu ambayo inaenda kuwekeza. Uwekezaji wa pamoja kwa Tanzania kuna kampuni tofauti tofauti, lakini bora zaidi ni UTT. Si tumeelewana eh? Ndio UTT, lakini kuna UTT, kuna Faida Fund na zingine nyingine. Huu ndio uwekezaji wa pamoja. So kwenye uwekezaji wa pamoja ni kwamba ni uwekezaji ambao nao tunasema ni hauna riski. Riski yake ni ndogo sana ukilinganisha na kwenye hisa au aina nyingine za uwekezaji. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuwekeza kwenye uwekezaji wa pamoja. Sasa hapa nitatolea mfano zaidi UTT. UTT ni nini? UTT ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha inayowasaidia watu binafsi, vikundi na makampuni kuwekeza, kuweka akiba na kuwekeza. So kwenye UTT unaweza ukaweka akiba na kuwekeza hata ukiwa na 10,000 10,000, 20,000 20, 30. Kwenye hatifungani haiwezekani hiyo. Kama tulivyojifunza kwamba kwenye hatifungani ni 500,000 au milioni na zaidi. Inaanzia 500,000, inaanzia milioni na kuendelea. Kwenye UTT unaweza kuwekeza ukiwa na 10,000, 20,000, 100,000, milioni, milioni 100 na zaidi. Sisi tunaelewana eh? Hiyo ndo advantage kubwa ya uwekezaji wa pamoja hasa kwenye upande wa UTT. Kwa sababu hapa nitatolea mfano zaidi kwa UTT kwa sababu UTT inafanya vizuri sana kwa sasa. Na kwenye taasisi hii ya UTT kuna mifuko tofauti tofauti. Hii mifuko ni sehemu tofauti ambazo unaweza ukawekeza. Kuna mfuko wa watoto unaweza kuwekeza kwa ajili ya watoto, kuna mfuko wa liquid fund au mfuko wa ukwasi, unaweka akiba, unaweza ukatoa pesa yako ndani ya siku 3 za kazi ukapata pesa yako. Kwa hiyo hii ni sikuchanganye sana, ndani ya UTT unaweka akiba, akiba yako inaongezeka, riski yake ni ndogo sana. Katika UTT kuna mifuko sita, kuna sehemu sita za kuwekeza. Katika hizo sehemu sita, mifuko minne ina riski, yani ina hatari kidogo, afu miwili haina riski kabisa. Kwa kama wewe hutaki riski, hautaki hatari, wekeza kwenye hiyo mifuko miwili ya mwisho. Bond fund, mfuko wa hatifungani na mfuko wa ukwasi liquid fund. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So kwa kirefu zaidi unaweza kujifunza kuhusiana na UTT. Lakini kwa watu wenye kipato kidogo na kipato cha kati, na wapendekezea zaidi wekezeni sana kwenye UTT. Kwa hiyo uwekezaji katika UTT ni bora zaidi tofauti na benki. Kwa nini? Kwa sababu ukiweka hela zako benki haziongezeki na unakatwa. Lakini ukiweka hela zako UTT ni kwamba hela zako zinaongezeka, na si tu zinaongezeka, ni kwamba sio rahisi kuzipata. Unajua watu wengi wanashindwa kuweka akiba ya malengo ya muda mrefu, labda kujenga, kununua kiwanja, kununua gari, kwa sababu ukiweka akiba hela kama benki, kuna sim banking squeeze. Kidogo ukipata tu shida kidogo unaweza ukaitoa kwa shida ambayo wakati mwingine si ya muhimu na si lazima. Kwa ukiweka UTT, ukitaka kutoa ule mchakato wako ya kuipata ile hela na kusubiria unakufanya uahirishe kutoa pesa. Ndio maana tunasema UTT ni sehemu bora zaidi. Kwa wewe ukiniuliza katika hizi aina nne zote nitakazokueleza za uwekezaji bora, ukiniuliza ni kushauri uende ipi, nakwambia moja kwa moja nenda UTT. Yaani hiyo UTT lazima uwe nayo. Hata kama utakuwa na hizi aina nyingine za uwekezaji kwenye hisa, hatifungani, basi hakikisha pia una uwekezaji kwenye UTT, kwa sababu hiyo unaweza ukaanzisha hata kwenye simu tu, ni chapu na ni rahisi, itakusaidia kutekeleza malengo yako mengi. So weka pesa UTT, weka pesa kwenye uwekezaji wa pamoja, usiweke pesa benki, pesa ya malengo ya muda mrefu. Weka hela benki kama una shida ya kuitoa ndani ya miezi miwili mitatu. Lakini kama unajua hii pesa sihitaji kwa mwaka mmoja na nusu, kwa mwaka mmoja, miaka miwili mitatu, weka hela UTT, itakusaidia sana. Kuweka hela UTT ni sehemu salama na ya kuaminika kwa sababu ni taasisi ya serikali na iko chini ya Wizara ya Fedha na mshirika wake ni benki ya CRDB. Ndio wanafanya kazi kwa pamoja zaidi, kwa karibu zaidi. So huo ni uwekezaji wa pamoja. Ninakushauri sana mpendwa, nenda. Ndani ya uwekezaji wa pamoja kuna sehemu sita unazoweza ukawekeza pesa zako kama nilivyokuambia. Yaani kuna mifuko sita. Kila mfuko una sifa na tabia zake. Angalia una malengo gani, chagua mfuko kutokana na malengo ulionayo. Chagua sehemu ya kuwekeza ndani ya UTT kutokana na malengo ulionayo. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? So uwekezaji wa UTT kwa lugha nyepesi ni huo. Unaweza ukawekeza kwenye UTT hata ukiwa na 10,000, 20,000. Haihitaji kianzio kikubwa kuwekeza kwenye UTT. Unaweza ukaniuliza katika hizo sehemu sita mimi niende ipi? Nitafute au soma kitabu changu utaelewa zaidi. So hiyo ilikuwa ni aina yetu ya tatu ya uwekezaji bora Tanzania, uwekezaji wa pamoja. Nimekwambia uwekezaji wa pamoja Tanzania uko aina nyingi. UTT ni sehemu bora, lakini kuna Faida Fund iko chini ya Watumishi Housing, lakini pia kuna nyingine ziko chini ya makampuni mengine. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? So hiyo ilikuwa ni uwekezaji wa tatu. Aina ya nne na ya mwisho ya uwekezaji bora ambao nilitamani uifahamu kwa hapa Tanzania ni uwekezaji katika mali, au tunaweza tukasema real estate investment. Katika uwekezaji kwenye mali ni pale ambapo unawekeza pesa zako katika namna kama tatu nne. Namna ya kwanza, unanunua viwanja, unasubiri muda upite, unanunua viwanja kwa kutumia akili, lakini sio tu unanunua viwanja. Wanasema viwanja ni asset, ni mali, lakini si kweli. Kiwanja ni mali, inategemeana umekinunua wapi na kwa wakati gani. Kuna maeneo unaweza kununua kiwanja ikapita miaka mpaka 6 huwezi ukauza, na hata ukiuza unauza kwa hasara. Kwa hiyo make sure usichanganywe na matangazo ya viwanja haya.
Sawa, usichanganye na matangazo ya viwanja. Nunua viwanja sehemu ambako unajua kuna potential. Maeneo kama Dodoma kwa sasa hivi yana potential kubwa sana. Baada ya miaka 10 Dodoma litakuwa ni jiji kubwa sana na viwanja vitapanda mara 10 zaidi. Kama mtu amenunua leo kiwanja milioni 5 Dodoma, baada ya miaka 10 anaweza kakiuza hata milioni 200. Sisi tunaelewa mpaka hapo, au milioni 300 zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunasema nunua viwanja. So kwenye uwekezaji kwenye mali au real estate investment tunazungumzia aina kama tatu nne za uwekezaji. Kwanza, uwekezaji kwenye viwanja. Unanunua viwanja, unaviendeleza kidogo, unaviuza. Unaviuza kwa kuvikatakata. Ndio unasikia makampuni yanauza viwanja. Au unaweza kununua kiwanja tu mwenyewe viwili vitatu sehemu tofauti tofauti, ukasubiri muda uende ukakiuza. Namna ya pili, unajenga nyumba, ukishajenga nyumba unaiuza. Yaani wewe kazi yako ni kujenga nyumba na kuuza. Namna ya tatu, unajenga nyumba unapangisha nyumba za watu kuishi, either ni apartment au nyumba tu za kawaida, unazijenga unapangisha. Namna nyingine, unajenga ofisi kwa ajili ya kupangisha, ofisi na frame za kupangisha. Tunajua frame ni dili sana siku hizi, ndio? Yes. Kwa hiyo huo ndio uwekezaji kwenye mali au tunasema real estate investment. Kwa hiyo unawekeza either kwenye viwanja, kwenye nyumba za kupangisha apartment, unaweza kuwekeza kwenye maofisi au frame za biashara. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwenye uwekezaji huu wa mali, wapendwa, kitu muhimu zaidi, unanunua wapi kiwanja, unajenga wapi nyumba yako. Hicho ni kitu muhimu sana. Na jambo la muhimu la kuzingatia kwenye uwekezaji kwenye mali, ili usije ukapoteza pesa nyingi, make sure unajua mambo mengi kabla ya kufanya ujenzi. Unaweza ukajikuta nyumba ya kujengewa, nyumba ya milioni 300 unajengewa kwa milioni 600. Nyumba ya milioni 20 unajengewa kwa milioni 40, kwa sababu unapigwa na mafundi. Hakuna eneo ambalo watu wanaibiwa sana kama katika eneo la ujenzi, kwa sababu hujui vitu vya ujenzi. Unaambiwa nondo tumetumia nondo za milioni 2, kumbe nondo zilizotumika za 800,000. Unaambiwa tumetumia tofali za milioni 10, kumbe tofali zilizotumika labda za milioni 5. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa make sure unakuwa unajua kila kitu, na ikiwezekana yale material uende mwenyewe kununua. Usije ukanunuliwa material pia ya chini ya viwango. Inawezekana kama ametumia nondo kweli, ametumia mifuko ya simenti kweli, lakini unakuta ametumia vitu ambavyo viko chini ya viwango. Baada ya muda jengo linakuwa linaufa. Lakini pia ni muhimu kama unafanya mradi huu kwa ajili ya biashara, utafute watu ambao ni consultant, kazi yao ni kukushauri. Tafuta mtu wa kujenga nyumba, tafuta mtu mwingine wa kukushauri na kufuatilia ule ujenzi. Ni kama kuikagua kwamba je, inaendelea kujengwa kwa viwango, usije ukapewa nyumba ya milioni 200 lakini ikawa ina thamani ya milioni 70 kwa sababu ya raw materials zilizotumika ni zina raw quality. Umenielewa mpaka hapo eh? So uwekezaji kwenye mali au real estate investment ni uwekezaji bora zaidi. Ni uwekezaji ambao umetengeneza mabilionea wengi duniani na hata hapa Tanzania. Tajiri wa kwanza Tanzania, Mohamed Dewji Mo, ni Mtanzania anayemiliki ardhi kubwa zaidi kwa Tanzania, kwa sababu anajua kuna dili katika uwekezaji katika ardhi, na ardhi inapanda sana thamani. Kuna mzee mmoja kule Tabata aliwahi kununua kiwanja kimoja 500,000, lakini anasema kwa sasa hawezi kukiuza hata milioni 20 akiuzi kile kiwanja, lakini alikinunua 500,000, kutoka 500,000 mpaka milioni 20. Changamoto, nije kwenye changamoto za uwekezaji kwenye mali. Kila aina ya uwekezaji nilizokutajia hizi nne, nilianza na uwekezaji kwenye hisa, nimekuja kwenye uwekezaji kwenye hatifungani na uwekezaji kwenye wa pamoja UTT, na kuja na hapa kwenye uwekezaji wa mali. Sasa uwekezaji wa mali una changamoto zake. Changamoto ya kwanza, inahitaji mtaji mkubwa. Unajua, kwa mfano kiwanja tu unakuta kununua Dar es Salaam inahitaji milioni 20, milioni 10, milioni 30, inategemea unanunua wapi, au milioni mpaka milioni 100 kuna viwanja hapa Dar na zaidi ya hapo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni mtaji mkubwa. Kwa watu wa kipato kidogo inawezekana hiyo ni changamoto. Sisi tumeelewana. Changamoto ya pili ya uwekezaji kwenye mali ni kwamba kama nilivyokuambia, usipokuwa makini unaweza ukajenga nyumba kwa kutumia pesa nyingi, nyumba ambayo ungejenga kwa gharama ndogo. Yaani kukosa uelewa na kupata mafundi ambao sio waaminifu kunaweza kukakuangusha, ukaendesha mradi huu kwa hasara na sio kwa faida. Ndio maana tunasema hakikisha unajua vyema mambo ya ujenzi kabla hujaenda kuanza kufanya hii biashara ya ujenzi. Kwa faida sasa za kuwekeza kwenye uwekezaji kwenye mali au real estate, faida ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba ni kipato ambacho kinakupa kipato, passive income, kipato endelevu. Yaani huhitaji kufanya kazi ili pesa ingie. Ukishajenga nyumba, unajenga nyumba mara moja, kodi yake unaipokea miaka zaidi ya 30. Unajenga apartment, ni ofisi mara moja, unapokea kodi yake kwa zaidi ya miaka 20 30. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Hiyo ndio faida yake kubwa zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Leo nilikuwa nakufundisha aina nne bora za uwekezaji Tanzania. Nilikueleza aina ya kwanza uwekezaji bora Tanzania ni uwekezaji kwenye hisa. Ni uwekezaji kwenye hisa ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Unapomiliki hisa za kampuni fulani, ina maana unaimiliki hiyo kampuni. Kampuni inapofuata faida na wewe unagaiwa sehemu ya faida. Nilikwambia uwekezaji ni mzuri sana lakini una riski. Riski yake au changamoto yake ni kwamba unaweza kupata hasara kama umewekeza kwenye kampuni sio sahihi. Aina ya pili ya uwekezaji nilikuelekeza uwekezaji katika hatifungani. Hatifungani ni kitendo cha kuikopesha serikali. Unaikopesha serikali ili itekeleze miradi yake ya maendeleo, Na inakurudishia ile pesa yako na faida juu na riba juu. Unaweza kuikopesha milioni 100 ikakurudishia milioni 110 ndani ya kipindi fulani na katika vipindi tofauti. Uwekezaji kwenye hatifungani faida yake kubwa ni uwekezaji ambao hauna riski kabisa, yani hauna hasara kabisa. Tunasema relatively risk free, yani hamna changamoto za kwamba utapoteza mtaji wako. Na ndio maana matajiri wengi wanawekeza mabilioni 100, bilioni 10, bilioni ngapi kwenye hatifungani. Aina ya tatu ya uwekezaji ni kufundisha uwekezaji wa pamoja. Nilitolea mfano zaidi UTT. Kwa hiyo kwenye uwekezaji wa pamoja nenda moja kwa moja UTT. Hizi zingine zinaendelea kufanya vizuri, lakini UTT kwa sasa inafanya vizuri zaidi. Na nimekwambia UTT ni taasisi ya serikali inayofanya kazi chini ya Wizara ya Fedha, inayowasaidia watu binafsi na vikundi kuweka akiba na kuwekeza. Na unaweza ukaanza kuwekeza ndani ya UTT hata ukiwa na laki, ukiwa na 10,000, 20,000, 30,000. Haihitaji pesa nyingi. Na kitu kizuri kuhusu UTT ni kwamba itakusaidia usitumie pesa zako ovyo, kwa sababu ukitaka kutoa pesa kule kidogo kupata pesa zako ni kazi tofauti na ukiweka pesa zako benki. Na kukuwa na UTT ni rahisi sana. UTT unaweza ukatembelea ofisi zao kwa Dar es Salaam ziko Posta, Sukari House, na mikoani pia mingine ipo. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii chukua namba zao, wapigie, watakuelekeza mambo mengi kuhusu UTT. Ni uwekezaji bora na nimeeleza kwamba kila mtu anahitaji kuweka hela UTT. Uwe na kipato kidogo, uwe na cha kati au cha juu. Si tumeelewana eh? Yes. Na aina ya mwisho ya uwekezaji nilikwambia uwekezaji kwenye mali, nilikwambia changamoto yake ni kwamba inahitaji mtaji mkubwa, lakini pia unaweza ukapigwa pesa nyingi na mafundi kwa sababu mafundi wengi sio waaminifu, lakini faida yake ni uwekezaji ambao ni passive income, unajenga nyumba mara moja, kipato chake unakipata miaka yote. Na nimekwambia kwenye uwekezaji kwenye mali unaweza ukanunua viwanja, ukauza, ukajenga nyumba za kupangisha apartment, ukapangisha ukapata pesa, au ukajenga ofisi au frame za biashara ukapata pesa pia kwa kipato endelevu. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Ukitaka kujifunza mambo mengi kuhusiana na uwekezaji, soma kitabu changu cha Akili Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Humu ndani nimeeleza aina tano za uwekezaji, japo leo nimekueleza aina nne. Kitabu hiki ni 20,000 na kuandikia namba ya simu hapo kwa ajili ya kukipata. Kitabu changu cha pili kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha. Na kitabu changu cha tatu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu kinaeleza mbinu mbalimbali za kupata wateja wengi, kuongeza faida na mauzo kwenye biashara yako. Asante sana bwana. Kila kitabu kimoja ni shilingi 20,000. Kupata vitabu vyangu, wasiliana nami kwa namba za simu 07 44 12 66 40. Piga namba unayoiona hapo pia ya dukani kupata vitabu vyetu. Na hapa bwana dukani tuna vitabu vingi tunavyo vya Kiingereza, vya fedha, biashara na mafanikio kama Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, Atomic Habit, The Intelligent Investor. Na hapa tuna hiki kitabu bwana. Hiki kitabu kinaitwa Intelligent Investor. Ameandika huyu jamaa mmoja anaitwa Benjamin. Hiki ndio kitabu bora zaidi kuhusiana na uwekezaji kuwahi kuandikwa duniani. Sio mimi, anasema Warren Buffett ambaye ni tajiri wa saba sasa hivi duniani. Warren Buffett anasema by far the best book on investment ever written. Huyu tajiri wa saba anakuambia hiki ndio kitabu bora zaidi kuhusu uwekezaji kuwahi kuandikwa duniani. Ni kitabu cha Kiingereza. Kwa hiyo kama lugha ya Kiingereza ni changamoto, soma kitabu changu cha Kiswahili hicho cha fedha. So ni kitabu ambacho utakipata dukani kwetu pia Akili Plus Bookshop. Nifuatie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Na tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Asante, hadi wakati mwingine.